Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Smart Deus, ni meneja masoko na mawasiliano wa GF Trucks and Equipment. Leo hii sisi tumeshiriki kwenye hii wiki ya madini. Tumeweza kuleta gari yetu aina Hongyan, ambayo gari ambazo zinazounganishwa hapa nchini, na dhumuni kubwa la kuja kuleta gari na pia na mitambo, moja, tunahitaji kuwasaidia wachimbaji waweze kufanya manunuzi kwa gharama nafuu ambao waweze kununua hapa hapa Tanzania. Lakini pili, tumekuja kuomba serikali iweze kuinsist au kuweza kusisitizia swala la local content, kwa sababu sheria imekuja, tunaomba waendelee kuweka mkazo ili iwe madhubuti na sisi tuweze kuona mzunguko wa biashara. Lakini ya tatu, sisi kama GF Trucks tumeweza kuja kuleta magari madogo kwa ajili ya shughuli zingine. Kama mchimbaji mwingine hawezi kwenda kutumia hizi tipa, anaweza kufanya manunuzi gari zingine. Tumeleta brand ya Hyundai na Mahindra. Hizi zote tunakuja kwa ajili ya kuweza kumsaidia mchimbaji aweze kununua gari au usafirishaji wote kwa gharama nafuu. Lakini nne, sisi kama GF Trucks tupo tayari kushirikiana na wachimbaji, kwa maana tumeingia makubaliano na mabenki, kwa maana mchimbaji akishindwa kufanya manunuzi kwa cash anaweza kupata asset financing kupitia mabenki na taasisi za kifedha tulizoingia makubaliano. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, ndani ya kuanzia leo tarehe 20 mpaka 28 mwezi huu tupo hapa katika ukumbi wa Jakaya kwa ajili ya wiki ya madini. Timu yetu ya mauzo na masoko tutaweza kusaidia na kuweza kukupa gharama nafuu uweze kufanya manunuzi.
Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Serikali kuandaa onyesho la benki ya NMB.
Kipindi hiki ni kwa ajili ya yetu sisi, na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuhudumia wachimbaji, wakandarasi na watu wote ambao wako kwenye sekta ambayo sisi tunashirikiana nao.
Tunashukuru sana uwepo wako. Sisi kama benki ya NMB kushirikiana na FEMATA 43 tunaendelea kuboresha huduma zetu, kwa sababu changamoto kubwa ya wachimbaji wadogo ni equity, kuelewa namna ya kupita kwenye kundi za fedha,
Sisi tunashirikiana na FEMATA vizuri kwa sababu ili tuweze kuwafikia wachimbaji lazima upite kwa FEMATA, kwa na FEMATA yeye ndio mwamvuli ya hawa wachimbaji wote. Sisi tuseme tunawashukuru FEMATA, wamekuwa wanashirikiana na sisi mara kwa mara, lakini pia tumekwenda mbali, tunategemea kutakuwa na makubaliano baadhi ambayo lengo ni kusaidia wachimbaji.
lakini pia sisi kama benki ya NMB kuna wadau ambao tunashirikiana nao ambao kidogo wako sensitive kwenye eneo la malipo ya mazingira.
Mchimbaji anayekuja kufanya manunuzi kwetu, tunatamani kesho kutwa aseme FEMATA wanamtambua na sisi tupo tayari kwa ajili ya kuweza
Kwa hiyo elimu nayo pia tunawafikia wajasiriamali katika kuwapata mikopo. Kwa hiyo tunaendelea
Sasa
kushirikiana naye.
benki tunashukuru ushirikiano,
unamwambiaje Rais wa FEMATA John Bina?
Sisi mmoja, tunampongeza Rais Bina kwa kazi nzuri anayofanya, lakini tatu, sisi kama GF tuko tayari kushirikiana na FEMATA katika kuwezesha wachimbaji kupata magari na mitambo kwa gharama nafuu.
serikali imeendelea kukamilisha jengo zuri ambalo tunatamani Na eneo labda kubwa la utafutaji za fedha ambalo tunalo kutoka kwenye mitaji kabla ya kisheria kutoka CRDB.
Na